في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا
لا حجة علينا يا رب العالمين.
ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupa mafundisho na awamir samawiya ambazo kwamba lengo ni maslaha kwetu sisi binadamu. Ulama watuambia walmu'tamadu anna ash-shari'ata inma wudi'at limasalih al-ibad. Hii sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala imewekwa kwa masalih ya waja, manafi' ya waja. Na ukisoma Qur'ani kwa makini utaliona hilo na litakudhihirikia kwamba sheria yote ni masalih kwa waja. Tuko ndani ya ibada ya saum. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, alituambia la'allakum tattaqun. Hapa kuna maslaha, la'allakum tattaqun, ndio hiyo masalihul ibad. Kwenye swala Mola alipotuambia utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hapo kuna nini? Hayo masalihul ibad, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwenye zaka alipotuambia khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Angalia, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, si kunyang'anyana ile zaka kwambia utoe. Na lao ingelikuwa labda ni kunyang'anyana, isingelikuwa 100 kwa 2 wa nusu, ingelikuwa kidogo, ingelikuwa labda 100 kwa 20, lakini una 100 zimesikilia kiwango na sharti zimekamilika, utoa rubu'ul ushr. Hakunyang'anyana kuko wapi? Lakini kuna maslaha, tathhiri itapatikana kwako wewe almuzakki, na ule ambao kwamba umempa naye atanufaika, atasaidika. Utaona vile vile kuna nini? Masalihul ibad. Ukienda katika babu alhaji, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum, liyashhadu manafi'a lahum. Sasa ukiangalia vitu kwa mtazamo huu ndio utadhihirikiwa ni hili kwamba sheria yote imewekwa ni Mola limasalihi al-ibad, kwa maslaha ya waja. Kwa tunapofanya haya tulioamrishwa, ikiwa ni haya tuliyotaja, ikiwa ni haya tunayosoma, yote ndani kuna maslaha, yote ndani kuna nafa kwetu sisi waja. Na ndio ulama wakatuambia akili haiwezi kujiwekea masalih na manafia. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatumiliza mitume. Sababu leo ingelikuwa ni akili peke yake, mimi nina akili, wewe una akili, lakini pengine naliona mimi ni zuri, wewe huliona ni baya. Unaliona wewe ni baya, mwingine aona kinyume cha hivyo. Sasa tungeachwa na akili zetu, ingelikuwa kila mmoja na mtazamo wake, kila mmoja amejipangia lake. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawateremsha mitume, na mitume akawateremshia risalat samawiya Ili wapate kuwaongoza waja kwa wahai. Manufaa yapatikane, lakini yasiwe na utata, kwa sababu mwingine akitwambia tutafikiria sisi. Ndio utaona saa nyingine bungeni mara hubadilishwa sheria, mara kanuni hubadilika, na zile nyingine ambazo kwamba saa nyingine hazibadiliki, wewe ukizipeleleza utaona mbona sitatukiwi hapa. Saa nyingine mathalan utakwenda kuona mahala kwingine marungi huzuiliwa, tembo ni ruhusa kunwa. Sasa hapa akili yako saa nyingine wewe hutatiana, vipi haya mambo, mbona sijaelewa hapa, kwani kuna tofauti gani? Kama kwa sababu ni ulevi, basi kule ulevi uharamisha, lakini ikawa wengine utaona huruhusiwa ulevi fulani, utaona huwa hauruhusiwi. Sasa ile ni ubinadamu. Sasa alqanunu alardhi ya binadamu masala mbali, kanuni ya Mungu ni maslaha kwa waja, wala hakuna kuangalia fulani mji fulani labda amependelea, mahala fulani hakupendelea, sehemu fulani. Saa nyingine rais huambia watu wazi, nyinyi hamkunipa kura zenu, kwa hiyo kama ni maendeleo hamtoyapata, maana yake sababu hamkunipa kura. Lakini na Mungu naye pia ataka kura. Yani mahala fulani Mungu amefinya kwa sababu hakupewa kura mahala pale, hakuchaguliwa pale, hakuna kadhia hiyo kwa Mungu. Kwa hiyo ni masalih alibadi wote waja Mola Subhanahu wa Ta'ala, sheria amewekea ni masalih kwao. Na alhamdulillah kwa sisi tuko katika sheria, na saa nyingine utokea hafwa, ni ubinadamu, lakini haya yote tunawafanya ni kuifuata sheria ambayo isingeliwekwa ila ni kwa maslaha yetu sisi. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi khalaqakum, Mola ambaye amewaumba, min nafsin wahidatin, kutokana na nafsi moja. Kilma cha nafsi katika lugha ya Kiarabu ni muannath, ndio naati yake imekuja wahidatin. Ukiangalia kwenye Qur'ani imetumika namna. Kuna vitu, kuna alama ya taanith, na tupenda sisi ili tupate ule utamu wa Qur'ani, saa nyingine vitu kama hivi pia kuvifafanua. Kuna vitu katika lugha ya Kiarabu vina alama, alama ile ukiiona utajua kwamba kitu hiki ni muannath. Mathalan kilma kikiwa kina at-ta'ul marbuta, te iliyofungwa, kuna te al-maftuha na kuna at-ta'ul marbuta. Mfano wa te al-maftuha kama baitun, baitun mwisho kuna te lakinaha maftuha, hii si muannath. Lakini madarasatun mwisho kuna te na te hii ni marbutwa, utajua kilma hiki ni muannath. Kwa hiyo utasema hadhihi madarasatun, huwezi kusema hadha. Sasa kuna ta'ul marbutatu wa ta'u al-maftuha, au kilma kama kina alifu ta'anith al-mamduda, kuna alifu ta'anith al-maqsura na kuna alifu ta'anith al-mamduda, kama qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Hapa kuna alama mbili sasa, baqaratun kuna ta'ul marbuta, safra kuna alifu ta'anith al-mamduda. Sasa alifu ta'anith al-mamduda kwenye kilma huwa ni dalili pia kwamba kilma kile ni muannath. Safra huwa ni muannath, ndio baqaratun na ati yake ikawa ni safra. Lao ingelikuwa ile baqara si muannath, ingelikuwa ni asfar, ndio na ati yake kwa sigha mudhakkar. Sasa hizi ni alama fulani za taanithi ziko. Vile vile katika alama za taanithi za muannath wanazosema Waarabu katika lugha ni kwamba asmaul buldan, majina ya miji. Majina ya miji pia ni muannath katika lugha ya Kiarabu. Utasema hadhihi Zinjibar, ukitaka lugha al-fusha, hadhihi Zinjibar, husemi hadha. Mbona umesema hadhihi? Kwa sababu ni jina la mji Zinjibar. Hadhihi Darus Salam, useme hadha Darus Salam. Pamoja na kwa kuna kilima cha dar na kilima cha dar muannath, lakini Zinjibari kuna nini? Kwa nini tumesema hadhihi? Kwa sababu ni jina la mji. Sasa majina ya miji nayo pia katika lugha ya Kiarabu hutumika kwa taanith. Ziko alama kadha wa kadha, lisiwe ni darasa refu la lugha, na saa nyingine lazima tuingilie lugha, sababu sisi kama Waislamu lugha ya Kiarabu tumeidharau. Sisi kama Waislamu lugha yetu ya Kiarabu tumeidharau sana. Utaona watu fanya bidii kwa lugha nyingine, na lugha nyingine pengine ni ngumu kweli kweli, lakini ukamwona mtu fanya bidii kama Kichina, utamsikia mtu ndo kujifundisha Kichina kwa maslaha. Taban siku hizi Mchina ndo alishika ulimwengu, Machina watakuja huku, kuna makampuni, kuna nini, akiandikishwa kazi katika kampuni ya Machina hana shida, lugha aijua, ametoa mapesa. Lakini angalia ile lugha yenyewe na uzito wake, minja iliyoko, lakini amejifundisha Kichina mpaka amejua, lakini hawezi kujifundisha Kiarabu, lugha ya Qur'ani, mpaka akajua. Wala si dharura ya kujua Kiarabu. Saa nyingine iko ni mkorogo. Kuna ule mmoja alikuwa anasudia kufanya kazi, kwa bahati akapelekwa shamba. Bas ikawa ule bosi mwenyewe kila baada ya wiki huja pale shamba, kukazuka mvua ghafla, na pale shamba alikuwa kuna nyumba ule mfanyakazi, kuna na punda wawili, mmoja ule mfanyakazi kuangalia shamba, mwingine ule bosi mwenyewe akija kuangalia shamba lake. Ile mvua iliponyesha kwa wingi ilivunja nyumba ile, punda wale walikufa. Sasa alipokuja ule bosi akiangalia, amuuliza ule mfanyakazi wake, madha hadath, madha waqa, madha jara. Ule mfanyakazi fikiria Kiarabu, sasa atajibu namna gani? Kiarabu chake ni cha kubambaje babaje kama chetu hivi. Akafikiria, akamwambia ule bosi, almau saqata, almau saqata, ndio mvua imenyesha hiyo, lakini almau saqata, kama unajua Kiarabu shafahamu kuna utamu kuna utungu hapo. Amwambia almau saqata walbaitu jalasa. Albaitu jalasa vipi tena? Yani ndio nyumba imevunjika hiyo. Almau saqata ndio mvua imenyesha, walbaitu jalasa ndio nyumba imevunjika. Kisha la mwisho akamwambia wa anta himarun wa ana himarun mata. Wa anta himarun, yani ule punda wako, lakini basi wa anta himarun, amwambia wa anta himarun wa ana himarun mata. Sasa Kiarabu sampuli hiyo ni tatizo, ni mushkil. Tukisome Kiarabu ni fakhari Muislamu kujua lugha ya Kiarabu, na hasa ukiwa ni Mwarabu ndio ni lugha yako, ni lugha ya dini. Lakini kwa nini wewe kwamba ni Muislamu Mwarabu lugha yako huifahamu? Ni aibu watu kutofahamu lugha ya Kiarabu. Sisi Waislamu kushughulika na lugha nyingine, tukawa lugha yetu ya Kiarabu itatuchenga namna hii. Kwa hiyo kuna vitu katika lugha ya Kiarabu vina ni muannath kwa alama, kuna vingine havina alama. Kama hiyo imekwambia majina miji, hadhihi Zinjibar, utosema hadha Zinjibar. Kuna viungo viwili viwili katika mwili wa mwanadamu, mkono, mikono miwili, kwa hiyo utasema hadhihi yadun. Miguu miwili utasema hadhihi rijlun, usemi hadha. Wa hakadha hadhihi ainun, hadhihi udhunun. Qawaid ni qawaid zimewekwa. Hata ukisoma ile Munjid mwanzo mwanzo, pamoja na kwa al-Munjid, ile Munjid at-Tulab wanaozona Hadharamuti kidogo walikuwa wengine wakikataza, kwa sababu walioitunga si Muislamu, ni Mkristo, Mkatholiki ndio aliyoitunga ile Munjid. Pengine talabatul ilmi wengi hatujui. Alioitunga ni Mlebnani, si Muislamu, ni Mkatholiki. Sasa andika Alkatholiki. Sasa wengine wanaozona Hadharamuti walikuwa wakikataza kutumia Munjid, wasema hii pengine ndani kuna sumumu, kuna nini. Hata siku moja niko Maka nikapata kitabu katika baadhi ya maktabat chaonyesha hatari za Munjid. Ni kitabu nilikipata Maka cha kuonyesha kwamba katika Munjid kuna lakini husaidia. Sasa ukienda katika ile Munjid mwanzo mwanzo utakwenda kuona kawaidi fulani za kujua muannath katika lugha ni ipi na mudhakkar katika lugha ni gani, na ni lugha yetu, lugha ya Qur'ani, lugha ya Kiislamu, lugha ya Mtumi. Kufanya bidii na kuijua ni wajibu wa kidini. Kwa hiyo nafsi katika lugha ya Kiarabu ni muannath, ndio ikawa min nafsin wahidatin. Ndio mahala kwingine wa nafsin wama sawaha, ya ayatuha nafsu almutmainnatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli zote hizo ni alama za taanith. Irji'i huambiwa mwanamke, mwanamume huambiwa irji'. Udkhuli huambiwa mwanamke, mwanamume huambiwa udkhul. Sasa vitu namna hiyo ni dharura saa nyingine tuvichambue, sababu vijana wenye kusoma saa nyingine upigwa chenga na vitu namna hii. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu alowaumba kutokana na nafsi moja. Nafsi moja yenyewe ni baba yetu Adam. Wa khalaqa minha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo hiyo zaujaha, wa pili wake ambaye ni mama Hawa, Aloumba kutokana na ubavu wa baba yetu Adam wa kushoto. Wabatha minhuma, na akaeneza Mwenyezi Mungu kutokana na wawili hawa Adam na Hawa, rijalan kathira, alieneza wanaume wengi, wa nisaa, na wanawake. Rijalan imeletewa naati kwamba kathira, wengi, lakini nisaan haikuletewa naati wa nisaan kathiratin. Vipi hapa? Na sisi tukiangalia waqi, na ndivyo ilivyo kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume. Mbona hapa wanaume wameambiwa ni wengi, wanawake hawakuambiwa ni wengi? Hii kunyamaa Qur'ani maana yake ni vipi? Yafidisha nini? Kuna kitu katika albalagha alarabia waita al-iktifa. Al-iktifa. Al-iktifa maana yake ni kutoshelezeka, kwamba kitu kimetajwa sehemu fulani, hakuna haja pia na hapa tutaje tena. Ile ile ya kwanza kule ikusaidie kufahamu hapa. Mathalan, umwambie mtu chukua fulani mpe shilingi 100 na fulani pia. Sasa ile na fulani pia umefahamu apewe ngapi? Akili yako itakwambia ni ile ile 100, si ndio? Sasa hii ndio namna iktifa. Fulani mpe shilingi 100 na fulani pia. Fulani mpe shilingi 100 na fulani. Sasa ile kwamba ule umeambiwa 100, huyu kaambiwa na fulani, hukuambiwa ni ngapi, utafahamu ni ile ile 100 mimbabi al-iktifa. Hii ni lugha ambayo kwamba hutumika na Qur'ani imeshuka kwa ufasaha. Kwa hiyo hapa kuna iktifa ambayo kwamba lau tuyafungua maneno wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaan kathirat, wanaume wengi na wanawake pia wengi. Kwa hiyo wanawake pia ni wengi, bali wao ni wengi kushinda sisi wanaume. Na ndio moja katika sababu wanazotaja ulama kwa nini sheria imetokea taaddudu zawjat. Hakuna taaddudu azwaj, kuna taaddudu zawjat. Moja katika sababu wanaotaja wanazuoni ni kwamba kathratu nisa, ni kwamba wanawake ni wengi. Sasa ile taaddudi ikipatikana kwa njia zake, huwa tumesaidia janibu ile ambayo kwamba kuna wengi. Moja katika sababu, taban ziko na sababu nyingine, lakini moja katika sababu ni ile kathara wanavyotaja wanazuoni, kathratu nisa, kwamba wanawake ni wengi, basi ndio tukawekewa taaddudu azawjat. Kuna taaddud azawjat, mtu kuweza kuoa zaidi ya mke mmoja kwa zile sharti ambazo kwamba ziko hivi. Mwanzo wa Ramadhani nilikuwa Nairobi, nikamwambia jamaa, alikuja masala haya, nikamwambia saa nyingine utasikia baadhi ya waume akwambia, bwana mimi nimeoa lakini mke wangu amenipa ruhusa, amefanya taaddudi, alikuwa na mmoja, lakini sasa la kuchekesha kwamba mke wangu amenipa ruhusa. Kwani alikwambia paka mke wako kupe ruhusa ni nani? Kisha haya, umeoa mke wako amekupa ruhusa, baada ya wiki akikwambia ime expire ruhusa, utafanyaje tena? Ndio mume wangu, ndio nilikupa ruhusa siku ile, lakini kuanzia leo hakuna ruhusa tena. Haya, utafanyaje? Haya mambo yana namna zake, wala katika hizo namna zake hakuna ruhusa ya mke kwamba lazima akupe ruhusa. Hakuna. Ila tu ni kwamba wewe ukioa taadudi ikipatikana kuna kugawanya. Kuna kugawanya. Sasa ujue namna ya kwenda mwenyewe. Lakini kwamba mpaka pia upate ruhusa na ya mke aliyotangulia, aweza akakupa, pengine kuna kadhaa kadhaa. Lakini sasa ikiwa wewe wajinaki kwamba umeongeza na pia mke wangu amenipa ruhusa, haya kesho akikwambia ruhusa bwana, ile nilokupa kuanzia leo nimecancel, hakuna tena ruhusa. Haya, utafanyaje hapo? Mtihani huo. Kwa hiyo mambo yana namna zake. Taaddud zawjati kweli iko, lakini kwa namna zake, na wale ambao kwamba ni muaddiduna wayajue masala kama hayo, na bila shaka mtu haingii mpaka kwamba ameingia masala haya na ameyafahamu. Wabatha minhuma rijalan, Mola akaeneza kutokana na Adamu na Hawa rijalan kathira, wanaume wengi, wanisaan, na wanawake wengi. Sayyiduna Adam na mama yetu Hawa wasema hivi kwamba hapa katika tafsiru Asawi asema ima walizaa, Hawa alizaa mimba 20 na alikuwa akizaa tauamani mapacha wawili, ndio namna alikuwa akizaa. Ikiwa mimba alizaa ni 20, ni maana ilikuwa ni vijana 40, wa kiume 20 na wa kike 20. Na kuna athari naikumbuka sana Abdullah ibn Abbas, lam yamut Adam Adam hakufa hatta raa min waladihi wa waladi waladihi 40,000. Hakufa mpaka akaona katika vijana zake aliozaa. Yeye alizaa mimba 20. Na pia kuna wengine wanasema la, ilikuwa sio mimba 20, ilikuwa ni mimba 40. Ikiwa mimba zilikuwa ni 40, maana vijana walikuwa ni 80, 20, 40 wa kiume, 40 wa kike. Ikiwa zilikuwa ni 20, itakuwa vijana ni 40. Lakini haya yote ni ijtihadi. Hakuna nasi kwamba kuna hadithi ya Mtume sahih, lakini walikuwa na kizazi. Sayyidina Adam na mama yetu Hawa walikuwa na kizazi, na waliotajwa katika kizazi chao ni wale katika Suratul Maida, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhari qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Habari ya Qabil na Habil katika Suratul Maida. Habili ni wa Adam, alizaliwa na ukhti yake. Qabili ni wa Adam, alizaliwa na ukhti yake. Na Qur'an haikutoa majina, watlu alaihim naba abnai Adam, habari za vijana wawili wa Adam ambao kwamba ni Qabil na Habil, wanavyotuambia ulama, wanavyotuambia mufassirun. Sasa hawa nao walikuwa na habari zao katika hao vijana alowazaa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, Qabil na ukhti yake aliozaliwa naye. Na ilikuwa uharamu wakati ule ni wale waliozaliwa tumbo moja, wanavyotuambia ulama. Lakini aliozaliwa kipindi hiki na akazaliwa kipindi kingine, ndio tusema kipindi kwa sababu kuna wengine wa mahodari kwambia Hawa alikuwa asubuhi akizaa wawili, jioni akizaa wawili, asubuhi na jioni za wawili. Shekhe, mbona ni mkorogo namna hiyo? Sio asubuhi na jioni hakuna. Aliozaliwa kipindi hiki wa kiume na wa kike, hawa ni haramu kuoana. Aliozaliwa kipindi kile wa kiume na wa kike, wale ni haramu kuoana. Lakini mume wa kule aweza kumuoa mke wa hapa na mke wa hapa akaolewa na wote, lakini kwa wakati wale waliotoka pamoja hawafai kuoana. Lakini sio kwamba alikuwa asubuhi akizaa wawili, jioni akizaa wawili. Wengine hutoa hikaya hizo, asubuhi wawili akisalala, aliweza kwa siku ngapi? Asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, hakuna hata kupumzika. Kuna na nifasi, kuna na hili na lile na lile. Kuna watu kasasina waita habari yao, kazi yangu kutoa visa tu wao na kuchekesha baraza, basi havina msingi, havina asli, havina marejeo. Sayyiduna Adam alizaa, alowazaa ikiwa ni mimba 20 kwa vijana 40, ikiwa ni mimba 40 kwa vijana 80, alizaa alowazaa. Na Qur'ani ikatuonyesha habari ya baadhi katika hao ambao kwamba ni Qabil na Habil. Ilipokuja masala ya kuoana, ikawa Qabil ataka lazima yeye amuoe yule yule aliozaliwa naye, kwa sababu alikuwa na Jamal. Ambiwa haiwezekani, sema itawezekana. Yakawaelea loka idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Walitoa qurban, na zamani zile qurban ilikuwa alama ya kukubaliwa ni kuja moto. Alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina lirasulin hatta yatiyana biqurbanin taakuluhu an-naru. Qurbani zao ilikuwa alama ya kabuli ni kuliwa ni moto. Sasa wale walipotoa qurban, fatuqbila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, mmoja akakubaliwa mwingine hakukubaliwa. Qala la aqtulannak, qala la aqtulannak. Qabil ambia nitakuua Habil. Inma yule ambaye inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak. Kisa hiki kina ibra katika Suratul Maida. Kadhia ilikuwa ni ya wake, lakini na hawa nao ni ndugu. Sasa ili pia upate ibra, upate na darasa kwamba kumbe yawezekana ndugu kuteta, yawezekana sio? Si Qabil na Habil si ndugu? Baba yao nani asiokuwa Adam? Yusuf si alikuwa na ndugu zake? Si ni Qur'ani ndugu zake? Lakini baba mmoja wale, lakini si ni ndugu? Hata kama baba ni mmoja ni ndugu. Na ikiwa baba ni mmoja, kabila pia huwa ni moja. Ikiwa baba ni mmoja, kabila pia huwa ni wewe. Ukiniambia babangu ni Mbarawa na wale babake ni Mbarawa, haiwezekani kuwa kabila ni tofauti, si ndio? Ikiwa baba ni Mbarawa, toka sote ni Wabarawa.
Ikiwa baba ni mzungu tutakuwa sote ni mzungu. Mama sasa, mama aweza kuwa ni Mbarawa, ikiwa mama yule wa Kibarawa aliolewa ni Mchina, kisha baadaye akaolewa ni Mwafrika, hapo itakuwa zimebadilika. Kwa hiyo ndugu mama mmoja za kwa kabila mbalimbali, kila mmoja na kabila lake. Lakini ndugu baba mmoja na kabila ni moja pia, haiwezekani kuwa kabila ni lingine. Sasa ndugu zake Yusuf baba ni mmoja, lakini walifanyiana. Qabil na Habil ndio hawa, yalikuwa haya ambayo kwamba alikuwa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, Mungu akaeneza kutokana na Adam wanaume wengi na wanawake wengi. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba tasaaluna bihi, tasaaluna bihi, maombana bihi, kwa kupitia yeye Mwenyezi Mungu. Jalalaini yatuambia tasaaluna fihi idghamu tai fil asli fi sini. Haya maneno nini maana yake hapa? Yani kuna sampuli ya qiraa, fihi idghamu tai fil asli fi sini, maana tasaaluna. Tasaaluna ni sampuli katika qiraa, na wamesoma baadhi ya wanazuoni, ndio maana idghamu inayokusudiwa. Wa fi qira'atin bitakhfif, tukisoma tasaaluna na ndivyo ilivyo kwenye msahafu, hiyo ndio hiyo ya takhfif. Lakini pia kuna qiraa waweza kusoma wattaqullaha alladhi tasaaluna, ndio itakuwa kuna masala idghamu, masala ambayo kwamba ilmu ya sarfa ndiyo inayokusaidia katika uchambuzi, mpaka uwe na sarf. Hivi vitu lazima vishirikiane. Kuwa na ilmu si kuwa na fani moja. Ukitaka kuelewa lugha ya Kiarabu ni ujue nahau, ukitaka kujua Kiarabu ni ujue sarfa, ukitaka Kiarabu ni ujue. Lakini kama matha umeshughulika na sarfa na hau hujui, itakuwa ni mtihani. Ndio yule bwana mmoja siku moja kwenye mimbari atoa khutba, huwaidhi ya watu akasema, kisha waambia ya ayuhan nas dhahara alfasadu fil barru wal bahru. Akanyaga nahau sasa, uziponda nahau, akazunguka we akasema maneno, kisha rudi pale pale, dhahara alfasadu fil barru wal bahru. Kuna bwana huko chini pale zishaanza ku pressure zimempanda sasa, mbona labda fil barru basi fi hujurisha, badili tume fil barri wal bahri, ya fil barru wal bahru. Jamaa chini pressure shampanda mmoja, sema ngoja. Yule bwana akaenda akazunguka na maudhui iwe, mara akarudi tena, ya ayuha nasu dhahara alfasadu fil barru wal bahru. Ule akamwambia wa ala almimbaru, wa ala almimbaru, hapo mimbarini pia. Lakini umeona wa ala almimbaru, si wewe umejurisha fe yako, fe ni kujurisha, umerufaisha fil barru wal bahru, basi akamwambia wa ala almimbaru. Sasa vitu lazima vioane namna hiyo, sarfa uwe nayo na hau iweko na. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye tasaaluna bihi, maombana bihi, kwa yeye Mwenyezi Mungu, wal arhama, vile vile ucheni na uogopeni uzao, familia msije mkazikata. Nini maana wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi? Watuambia ulama tafsir ni pale watu wanaposema, saa nyingine watu pengine katika kuomba na kutaka lile ombe lake liwe karibu zaidi, humwambia wanaomuomba as'aluka billah, as'aluka billah, na kuomba billah. Sasa ile ukiambia billahi, tayari wewe kama una imani utakuwa ni mwepesi wa kutoa. Ndio tasaaluna bihi. Watu walikuwa wakiombana saa nyingine namna hiyo, as'aluka billah an taf'ala bi kadha, as'aluka billah an taf'ala kadha. Sasa ile as'aluka billah ndio hiyo Mwenyezi Mungu ambaye kwamba tasaaluna bihi, nyinyi saa nyingine muombana bihi kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapomwambia mtu as'aluka billah, wa haiwi ni kiapo kama anavyosema ulama. Kuna kitu kiapo, kitabu al-Aimani yuko katika fiqihi, mtu kusema jambo mathalan kuthubutisha kufanya, akatumia jina wallahi nitakuja. Sasa wallahi, ile kutumia wallahi nitakuja, sasa hiyo ni kiapo. Sasa wallahi sitokuja, hicho ni kiapo. Na sasa ukisema wallahi nitakuja kisha usende, basi lazima utoe kafara. Wallahi ni sitokuja kisha ukenda, na hutumika hizo.
Saa nyingine mtu hasira zimempanda, wallahi mimi sendi kwa fulani, wallahi mimi sizungumzi na fulani. Na kisha kuna na uswahili sasa uingia. Hiki kiapo cha yamini hiki kuna na uswahili. Uswahili namna gani? Saa nyingine mswahili uka kidole, wallahi, na kidole shingoni hapa. Nafikiri si labda pengine sana wanafanya vijana, lakini hata wasoko vijana saa nyingine ufanya pia. Sasa lile la Kiswahili kuweka na kidole shingoni, wallahi billahi tallahi, la Kiswahili ile. Lakini yamini kila yamini kisha ukaenda kinyume, lazima utoe kafara. Lazima utoe kafara. Sababu lile jina la Mwenyezi Mungu, wallahi sitokuja, kisha umekwenda, ukiacha namna hii kama kudharau jina la Mungu, si ndio? Kama upuzi jina la Mungu ni kawaida tu. Sheria imeweka lazima ufanye nini? Utoe kafara. Na mayamini yatakazungumziwa sana kwa sababu ni hatari saa nyingine. Kuna watu wengine saa zote na mayamini, wallahi billahi, wallahi billahi, wallahi billahi. Yazungumzwa sana taban. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, kuna laghaul yamin, lakini ziangaliwe. Angalia vizuri masala ya mayamini, usiwe wewe saa zote nkula mayamini tu. Angalia, kuwa na makini. Yamini kuna jina la Mwenyezi Mungu Subhana, na ulama tuambie kuapa kwa jina la Mungu au kwa sifa ya Mungu pia itakuwa ni yamini. Wallahi kadha ni yamini hilo. Wa rabbil kaabati, rabbil kaaba si jina la Mungu, lakini ni sifa nani? Ni sifa ya Mungu. Rabbul Kaaba ni nani? Si wafalme wa Saudia, ni Mungu mwenyewe. Sasa unaposema wa rabbil Kaaba ni sifa ya Mungu, yamini. Wallahi billahi ni sifa, majina ya Mungu hayo, yamini. Sasa uangalie, lakini unaposema as'aluka billah, ulama tuambia huwa sio yamini hilo. As'aluka billahi wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, waambia mtu as'aluka billah an taf'ala bi kadha, na kuomba billah wasiamini lile wanavyotuambia ulama. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mwaombana kwa jina lake, wal arhama, na vile vile muogope uzao. Yani arham ni familia, msikate familia zenu. Arhamakum, arhamakum, Mtume alayhi salatu wassalam atuambia. Au vile vile katika rahim, sangine watu huombana birrahim, as'aluka birrahim, na kuomba kwa ule udugu au ujamaa tulionao, basi hao yote muogope. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana awe alaikum yulenu raqiban, ni mpelelezi. Mwenyezi Mungu ni mpelelezi wa mambo yenu, Mwenyezi Mungu ni mpelelezi wa hali zenu. Raqiban hafidhan li'amalikum famujazikum biha, ni mwenye kuyachunga yale mnayoyafanya na atakwenda kuwalipa kwa hayo mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu hapa aya katika kukoma tuambia ni raqib. Raqib, inna Allaha kana alaikum raqiba. Na hapa yataka tuangalie vile vile katika ambao kwamba utawajibika kuangalia asmaullahi alhusna, majina ya Mwenyezi Mungu. Majina ya Mwenyezi Mungu. Kama hapa kuna raqib. Raqibu ni jina la Mungu kwa hapa. Lakini je, kula mahala ambapo kwamba kuna raqibu ni jina la Mungu? La. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa al-mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Hapa kuna raqib, si Mungu, lakini hapa raqibu pia iko. Utamki lolote, ila mbele yako kuna raqib, ila mbele yako kuna nani? Kuna atid. Sasa raqibu hapa sio Mungu, lakini raqibu hii hapa kwenye aya hii tulionao ni Mungu. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Sasa majina ya Mwenyezi Mungu nayo ni ilmu na ni bahari kubwa. Majina ya Mwenyezi Mungu, kuna majina haitwi yoyote ila yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman. Allah ni ya Mungu peke yake, Ar-Rahman ni ya Mungu peke yake. Lakini mwingine aliyobakia ni ya Mungu, na mwingine pia sio kwa Mungu huitwa. Kwa Qur'ani sasa, mathalan wa kana Allahu samian basira wallahu samiun basir, ziko tena na Qur'an. Mwenyezi Mungu ni Samia na Mwenyezi Mungu ni Basir. Lakini mimi na wewe pia Mungu, yeye Mungu ndo aliyotuita kwamba mimi ni Samia na mimi ni Basir.
Na wakati Samii na Basiri majina nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya Mungu ametuita wapi? Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Ni nani faja'alnahu? Si mwanadamu. Faja'alnahu samian basira hapa ni nani? Ni mimi mwanadamu na wewe. Sasa mimi ni Samia na mimi ni Basir, na Mungu naye ni Samia na Mungu ni Basir. Sayyiduna Yusuf aliomba, qala ja'alni ala khazainil ardi inni hafidhun alim. Hafidh jina la Mungu, alimu jina la Mungu. Yusuf naye asema inni, mimi Yusuf, hafidhun alim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun. Ni nani raufur rahim hapa? Ni Mtume Muhammad. Angalia vitu hivi, peleleza. Kwa hiyo majina ya Mwenyezi Mungu aweza kuitwa Mwenyezi Mungu na asiokuwa Mungu pia, lakini ulama wameyabainisha tafsiri katika hii jina la Mwenyezi Mungu. Tukimwita mwingine asiokuwa Mungu lazima tofauti itakuwako tu. Mimi nikiwa ni Samii, faja'alnahu samian basira, basi itakuwa kama samii ya Mungu. Nikiwa ni basiri ni kama basari ya Mungu, bali samii yangu alionipa ni yeye, basari yangu alionipa ni yeye, lakini yeye alompa samii ni nani? Yeye alompa basari ni nani? Sasa asmaullahi alhusna nayo ni ilmu kubwa na ni bahari ambayo kwamba haina kina. Kwa hiyo majina ya Mwenyezi Mungu, na katika maajabu sasa, unapoisoma aya lile jina la Mungu linalokomea basi lina munasaba na kule nyuma na haziwezi kwenda kinyume. Ndio siku moja kuna bwana mmoja alikuwa akisoma Qur'ani, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Huyo bwana alivyosoma, huyo bwana alisoma hivyo aya hii katika Suratul Maida, masala mwenye kuiba mwanamume na mwanamke wafanywe nini? Sasa alipoisoma na akakoma namna hiyo, kulikuwa na bwana akamgongea yule bwana, akatanabahi, akarudia tena, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Yule bwana akamgongea tena. Bwana akafikiria, mimi nakosa wapi? Hisia zikaja sasa. Akarudia tena, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Yule bwana akautingisha kichwa, naam. Sasa yule akamzungukia akamwambia, hal anta hafidhun likitabillah, wewe ni hafidh wa Qur'ani? Akamwambia la, si hafidh. Akamwambia sasa ulijuaje nimekosa? Ulijuaje kwa mimi nimekosea hii aya? Akaambia lianna albidaya an-nihayata tatanafa ma'a albidayati, sababu mkomo wa aya hauendi sambamba na mwanzo wa aya. Kivipi? Akaambia ikiwa Mwenyezi Mungu atoa hukumu, wasariqu wasariqa, mwenye kuiba mwanamume na mwanamke wakateni mikono, jazaan bima kasaba nakala min Allah, kisha itakujaje wallahu ghafurur rahim? Na amesema faqta'u aydiyahuma, haiwezekani kwa wallahu ghafurur rahim. Kwani ghafurur rahim maana wenye kuiba msiwakate. Kwa nini? Wallahu ghafurur rahim, Mungu ameiba, Mungu amewasamehe. Lakini Mungu atoa hukumu ya kukatwa, kisha iwe kikomo wallahu ghafurur rahim, haiwezekani. Lakini wallahu azizun hakim, aziz, ile izi aliyokuwa nayo ndio ametoa amri hii. Hakimun, kule kukatwa mkono kuna hikma, ndio amepasisha mtu afanye nini? Angalia sir, angalia Qur'ani. Haya majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakikoma katika aya yana siri kubwa sana. Inna Allah, haka Mwenyezi Mungu, kana awe alaikum yulenu raqiba, ni mpelelezi, atupeleleza katika hali zetu zote, na tutakwenda kulipwa kwa yote ambayo kwamba tunafanya, na tutakomea hapo insha Allahu Taala. Kesho tutazungumzia masala ya mayatima, wa atul yatama. Wa atul yatama, Aya hii biidhnillahi lkarim tutakuwa nayo kesho, na tusikilize habari za mayatima kielimu. Kiswahili kuna fatwa zake na mambo yake ya Kiswahili. Kiswahili mtu anaweza mpaka ametoka mvi pia kwambia mimi ni yatima, madevu tele, kwa yeye ni yatima tu. Sasa huyu yatima ni vipi? Huyu yatima ni nani? Sheria tuambiaje kuishi na yatima? Insha Allahu taala darasa langu la kesho nitakuwa na ufafanuzi kwa urefu kuhusu masala ya mayatima. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum. Insha Allah.